السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. قدر الأمور من الأزل، وما قدر من الأزل لا بد أن يكون. فمن قدر له الخير أصلح باله، ومن وكل لنفسه بدنياه مفتون. نحمده تبارك وتعالى كما ينبغي للحمد أن يكون، ونسأله السلامة من دار الفتون، ونرجوه أن يغفر لنا مما كان وأن ينجينا في غد ما يكون، وألا يجعل مصيبتنا في ديننا، فمصيبات الدنيا مهما عظمت تهون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول للشيء كن فيكون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المأمون، خيار من خيار، تنقل بين أشرف الأصلاب وأطهر البطون، تلألأ نوره في جبين آدم من قبل أن يكون له البنون، صدره مشكاة نور، وقلبه مصباح البدور، زيته سر في الغيوب مكنون. اللهم صل وسلم على من سلوكه بأمرك مسنون، وأجره عندك غير ممنون، وطريق الجنة باتباعه مضمون، وعلى الصحب والآل ومن إذا ذكر عندهم عليه يصلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyoeleza na Aisha radhiyallahu anha kuhusu huu mwezi wa Shaaban kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kumuona akifunga mwezi kwa ukamilifu kama mwezi wa Ramadhani, na hakuna mwezi ambao kwamba nana Aisha amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiufunga kwa wingi kama mwezi wa Shaaban. Ukisoma katika Sunan an-Nasa'i, Usama bin Zaid radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, lima araka tasumu min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban? Usama bin Zaid amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini na kuona mara nyingi wafunga katika miezi zaidi mwezi wa Shaaban? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba yaghfulu an-nasu anhu, watu wameghafilika nao, watu hawaupatii ihtimam katika kufanya ibada, watu wameingia katika maasi. Shahrun yaghfulu an-nasu anhu, ni mwezi ambao kwamba watu wako katika ghafla ndani yake, baina Rajab wa Ramadhan. Wa fihi turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin, na katika mwezi wa Shaaban Turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin, amali zapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza asema, fa uhibbu an turfa amali wa ana saim, mimi napenda amali yangu ikifikishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifikishwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Maashara almuslimin, maudhui yetu ya leo ni hiki kifungu cha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Tutazungumzia kuhusu al-ghafla. Al-ghafla, wanazuoni watuambia, huwa al-inghimasu fi dunya wa nisyanu al-akhirah. Ghafla ama mtu kughafilika ni mtu kuingia ama kuzama katika dunia, ni mtu kuipapia dunia, ni mtu kuikimbilia dunia, wa nisyanu al-akhirah, na mtu kuisahau akhira. Wangapi wetu sisi katika amali zetu twazihisabu kutoka asubuhi mpaka sasa? Je, umefanya hisabu ya uliyoyafanya? Wayajua mazuri ambayo kwamba umeyafanya, mabaya ambayo kwamba umeyafanya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu na mmemwamini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaambiwa attaqwa ni yale mambo manne, huwa alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqana'atu bilqalil walisti'dadu liyawmi rahim. Takwa ambayo kwamba inapendelewa ni ile ambayo kwamba takwa ndani yake kuna huwa alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walqana'atu bilqalil, na kutosheka na kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi yale ambayo kwamba yameshukishwa kutoka kwa Allah na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walistidadu liyawmi rahim, na kujiandaa kwa siku ya kuondoka ala wajhi ardhi. Tukijiuliza mimi na wewe, madha a'dadna lilakhirah, jambo gani tumejiandalia ikiwa leo ndiyo siku yetu ya kuondoka ala wajhi ardhi? Je, tumejiandaa katika maisha ya kabri? Je, tumejiandaa masala ya malaika wawili katika kabri? Tumejiandaa na masala ya Mwenyezi Mungu yaum al-qiyama? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi na ipeleleze nafsi na ihesabu nafsi, ma qaddamat lighad, imeitanguliza nini kesho, imeandaa nini kesho. Wattaqullah, na tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi kwa yale mambo ambayo kwamba tunayafanya. Leo tuna miaka zaidi ya 20 ama mtu ana miaka zaidi ya 30, miaka zaidi ya 50. Ukiulizwa leo, ikiwa wewe utabebwa upelekwe ukazikwe, kuna amali gani ambazo kwamba utazitanguliza mbele ya Allah? Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu atuambia, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu watazayyanu lil'ardhi al-akbar fa innama yakhifu al-hisabu ala man hasaba nafsahu fi dunya. Sayyiduna Umar asema, hasibu Anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, ziangalieni nafsi zenu kabla an tuhasabu, kabla hazijahesabiwa na Allah. Watazayyanu lil'ardi al-akbar, na muyapambe amali zenu kwa maonyesho makubwa yaum al-qiyama. Fa innama yakhifu al-hisabu ala man hasaba nafsahu fi dunya, hisabu itakuwa nyepesi kwa yule ambaye kwamba atahesabu ama ataiangalia nafsi yake akiwa katika dunia. Nani kati yangu mimi na wewe tuziangalie nafsi zetu? Nani usiku akilala you reflect, mchana mzima nimefanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuambia sisi tuzihesabu nafsi zetu, ama kwa kutaka sisi tuziangalie nafsi zetu, ataka sisi kama ummati Muhammad tuingie katika pepo lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema katika Al-Qur'an Al-Karim, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imewakaribia watu hisabu yao, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, na wao wako katika ghafla, na ghafla yenyewe wapinga, hawana uhakika ya kwamba wao watahesabiwa, wana shaka ya kwamba wao watahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo maulama wakatuambia, man hasaba nafsahu fi dunya hisaban asiran kana hisabuhu yawma alqiyamati yasira, yule ambaye kwamba atajihesabu nafsi yake hisaban asiran, nzito, atajiangalia kwa kujikalifisha, atajiangalia kwa ukali, kana hisabuhu yawma alqiyamati yasira, itakuwa hisabu yake yawma alqiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasira, ni nyepesi. Nani hataki hisabu yake iwe nyepesi? Lakini sisi tuko katika ile grupu ambayo kwamba tarju najata wala tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabs. Sisi ni wale ambao kwamba tarju najata, twatarajia kufaulu, twatarajia kuingia peponi, wala tasluk masalikaha, njia za peponi hatuzifuatilii. Miongoni mwa njia za kuingia peponi ni kujihesabu. Miongoni mwa njia ya kuingia peponi ni kutokuwa katika ghafla. Tarju najata wala tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabs, safina haiwezi kutembea katika nchi kavu. Ndiyo kama sisi amali zetu ama matendo yetu, ikiwa hatutoyafanya yatusababishe sisi kuingia katika pepo, hatutoingia. Maashara almuslimin, katika asbabu alghafla ni tulul amal. Katika sababu ambazo kwamba zimetufanya sisi Waislamu ama sisi waumini tuwe katika ghafla, tumesahau ya kwamba kuna mauti yatakuja, tumesahau ya kwamba kuna hisabu itakuja, ni tulul amal, tamaa ndefu. Wakati wote wewe unadhani wakati wako wa kuondoka haujafika. Kijana yaona atakufa akiwa mzee, mzee aona atakufa akiwa mzee sana, mwenye uzima aona atakufa akiwa mgonjwa. Tulul amal. La khaira fi man lam yatub saghira wa lam yakun bi'uyubihi khabiran basira wa man qala inni saghirun asbir hatta uti'a Allah hina akbar fa inna dhaka gharrahu iblis wa qalbuhu mughaffalun matmus. La khaira fi man lam yatub saghira, hapana kheri kwa yule ambaye kwamba hatotubia akiwa ni mdogo. Kwa maana nyingine, hakuna kheri kwa yule ambaye kwamba hatotubia na ana wakati wa kutubia. Walam yakun biuyubihi khabiran basira, Wala hakuwa kwa zile aibu zake, kwa yale makosa yake, kwa yale madhambi yake, khabiran basira, ni mwenye kuyapeleleza, mwenye kuyaangalia. Waman qala inni saghirun asbir, na yule ambaye kwamba atasema mimi ni mdogo nitasubiri, hatta utia Allah hina akbar, mpaka nitamtii Mwenyezi Mungu nikiwa mkubwa. Fa inna dhaka gharrahu Iblis, huyo ameghuriwa na Iblis. Ndio umma wetu wa sasa. Nani kati yetu sisi wainuka usiku yomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha? Nani kati yetu sisi tukiandikwa yauma alqiyama ni katika watu ambao kwamba kanu qalilan min al-layli ma yahjaun? Kwa hivyo katika asbabu al-ghafla ya kwamba sisi Waislamu tumeghafilika, sisi Waislamu tumeingia katika maasi, ni tulul amali. Tuona bado, tuona siku ya kuondoka ala wajhi al-ardhi bado. Jambo la pili, hubu dunia. Kila mmoja aipenda dunia. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha la tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha faghris usul at-tuqa ma dumta mujtahidan wa'lam bi annaka ba'da al-maut laqiha. An-nafsu tabki 'ala ad-dunya wa qad 'alimat, nafsi yalilia dunya, nafsi yaitaka dunya, wa qad 'alimat, na nafsi tayari ina habari, nafsi tayari yajua anna saadata fiha tarku ma fiha, kwamba kufaulu katika dunia ni tarku ma fiha, kuyawacha vishawishi ambavyo kwamba viko katika dunia. La tarkananna ila dunya wa ma fiha, usitegemee dunia na yaliyomo katika dunia. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, mauti hayana shaka yataiondoa dunia na yatatuondoa sisi. Kila mmoja wetu ataondoka ala wajhi ardhi, na ardhi yote itaondoka. Kullu man alaiha fan faghris usula tuqa ma dumta mujtahidan, shikamana na mashina ya uchaji Mungu ma dumta mujtahidan, maadamu wajitahidi, maadamu una bidii. Wa'lam bi annaka ba'da al-maut laqiha, jua ya kwamba ba'da al-maut amali zote ambazo kwamba ulikuwa wazifanya laqiha, utakwenda kuzipata zote. Kwa hivyo maashara almuslimin, sisi kama Waislamu ni lazima tukumbuke mauti. Hakuna jambo ambalo kwamba wanadamu wanashaka nalo na ni hakika kama mauti. Kila mmoja anashaka, ajiuliza, nitakufa kweli? Utakufa, lakini bado mtu anashaka nalo. Ukisikiliza katika muqaddimat au ukisoma katika muqaddimat za Yasin Rushdi yasema, fakaifa biyaumin la raiba atina fihi tuhmalu ajsaduna limathwana yuhalu turabu biaidi ahibatina wasahbu walalu tarakana fakaifa biyaumin la raiba atina, mwonaje kwa ile siku ambayo kwamba la raiba atina, hakuna shaka yatatufika, hakuna shaka yatampata kila mmoja. Fihi tuhmalu ajsaduna limathwana, siku ambayo kwamba yatabebwa miili yetu limathwana, kwa maziko yetu. Yuhalu turabu biaidi ahibatina, michanga yatarushwa katika kaburi lako biaidi ahibatina, kwa mikono tunaowapenda, kwa mikono ambayo kwamba ni jamaa zetu. Wasahbu walalu tarakana, rafiki zetu, familia zetu watatuacha peke yetu katika kaburi. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Alkullu bilkulliya, kila ambacho kwamba ina sifa ya nafsi, dha'iqatul maut, itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama, na hakika zile si lingine, tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama, yale yote ambayo kwamba tumeyafanya tutayapata siku ya Kiyama. Sisi wenyewe tutakuwa yawm alqiyama, na yale yote ambayo kwamba tumeyafanya tutayaona yawm alqiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye kwamba atawekwa mbali na moto, wa udkhila aljannata, na ataingizwa katika pepo, faqad faz, mtu kama huyu atakuwa amefaulu. Allahumma ij'alna min alfaizin. Tukimalizia, shair asema, ya man lidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almaut ya'ti baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man lidunyahu ishtaghal, ewe kwa yule ambaye kwamba kwa sababu ya dunia yake ishtaghal, ameifanyia bidii, wa gharrahu tulul amal, ikamghuri yeye kwamba wakati wake wa kufa bado. Almautu yati baghtatan, mauti yaja kwa mshtuko, split second, hapo kwa hapo. Walqabru sunduqul amal, na kabri ya kila mmoja wetu sunduqul amal, ndiyo sanduku la amali zake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah dhir ridha al-marghub ya'fu ويصفح ويكشف الكروب، يطعم ويسقي ويستر العيوب، يملي ويمهل ولعل العاصي يتوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها المسلمون، عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر صيام منه في شعبان. وأخرج الإمام النسائي في سننه عن أسامة بن زيد قال: قلت يا رسول الله، لما أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان؟ قال: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. أيها المسلمون، قال الله تعالى في الغفلة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى أيضا: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وقال تعالى أيضا: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلائق وإمام البشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض الدين عن المدينين، ووسع على عبادك المقلين، وتب على العصاة والمذنبين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم، وادعوه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.